SHA imetufail. Kwanza wenye wako chini kabisa, wananchi wenye hana mapato, hakuna mahali wanaweza enda wakiwa. Hiyo kwanza ndio kitu yenye imekuwa ngumu sana. Pesa yote hao watu wanabeba wakipeleka. Kwani ile pesa yenye walishikwa nayo Murkomen hapa airport akipeleka Dubai, kwani hiyo pesa ilikuwa ya nini? Mpaka yetu ya nyumba yenye alikata, si ndio hiyo wanapeleka huko hii. Saa hii mmesikia scandal za hizi nyumba venye zimetoka. Hizi nyumba saa hii hazitakuwa za serikali. Mimi nilisema tukiwa pale, Mr. Speaker, nyumba ya kwanza yenye Ruto alijenga ilikuwa kwa ule governor Susan Kihika. Ni wa wapi? Nakuru. Hiyo ndio nyumba ya kwanza Ruto alijenga. Na hiyo nyumba aliuzia huyo governor. Itakuwaje hiyo nyumba ni ya Wakenya sasa? Nyumba ya Wakenya, nyumba ya Wakenya ni pesa inafaa ikikatwa ingie kwa government. Lakini saa hii unapata ukikatwa pesa, ukilipa pesa unalipa mtu individual. Hapo kwa Kaika hapo. Hiyo nyumba yeye ndiye amenunua. Saa hizi zingine Ruto atanunua, atauza. Ile ingine yenye alienda kajenga Nyanza. Si juzi kama baba ako hai, wameenda wamejenga zingine pale. Kuna ya Raila na kuna yake. Sasa itakuwa aje? Itakuwa aje? Itakuwa aje hiyo nyumba itakuwa ya government? Si unaona Ruto anatuchezea? Mimi naomba hivi Mr. Speaker, Ruto kama anataka kujua Wakenya hawamtaki, eh? Mungu amweke akufe alafu afufuke aone venye watu wanasherekea. Yaani amweke tu hivyo alafu afufue. Aone venye Wakenya wanasherekea.
Tunaweza sherekea hata kuliko nani?
Asante Mr. Speaker.
Bunge power. Haya, kwa majina naitwa Kennedy Abwao from Rarieda, huku niko Embakasi South. Na mimi ni mtu wa one term upande wa Linda Mwananchi, Team Babu na Sifuna. Na ningependa kusema hivi, ujumbe ifikie Ruto, hizi mambo za affordable housing, hizi nyumba ziko hapa slum, hizi ndio affordable housing zetu ambao watu wanajua kama affordable housing. Hizo ni kunyanyaswa na kunyang'anywa tu pesa, unalipa mara mbili, unakatwa mishahara na pia unalipia pia huko. Na acha niwaambie wenye wa Kenya, msidanganywe, hakuna mwenye anaweza own the public land. Hizo zimejengwa katika public land and you cannot own a public land. Hiyo ni ya government. Huwezi ona tu pewe title deed, hiyo ni kudanganywa tu, na hiyo ni biashara ya Kasongo, anachapa biashara yake. Wenye wameenda katika hizo affordable housing huko mbele watajionea tu mambo ikitokea. Kwa saa hii acha tu wadanganywe. Na nikirudi kwa upande wa Gachagua, Gachagua hata akisema asimame eti anataka kusimama, mimi naweza kusema yeye alikuwa na hiyo timu Ruto, naenda alituletea huyu Ruto ambaye sasa anatusumbua. Gachagua alikuwa kwa hiyo mpango wa Ruto. Yeye mambo yake ya kuimba one term ni mambo na uchungu kwa kuwa ametolewa deputy president. Hata kama niko one term, lakini upande wa Gachagua hapo mimi nakataa. Akisimama yeye ataenda nyumbani, hakuna mwenye atampigia kura. Juu wakati wa 2024 tulisimama tukasema they must go, not one must go, not Gachagua must go. It was Ruto and Gachagua.
Achukue tena.
Hao wote walikuwa wanafaa kwenda nyumbani, lakini Gachagua peke yake ndiye akakuwa sacrifice. 2027 hatutaona Gachagua na tutaona Ruto. Na mtu asiwadanganye, Ruto amejipanga, hata opposition pia imejipanga na wanajua huyu jamaa ni mkora vile aliingia hapo ndani. Hata kama amejipanga, si pia tumejipanga. Hiyo ni uoga mnauziwa. Na mambo na gavana ya Nairobi naye Babu Owino tosha. Huyu nani? Huyu Mr. Dimples hakuna kazi yenye ametufanyia. Flood ni kila pahali, ukienda town, ukienda kila pahali ni flood, flood, flood. Lakini hizo pesa zimetengwa, lakini hatuoni zikifanya kazi. Ukiangalia slums kila pahali ni floods na pia kubomolewa bomolewa kila time. Alafu atakuja hapa eti waombe kura, wadanganya hapa na handouts. Msikubali, mpige Babu kura, Babu aendeshe Nairobi.
Kabisa kabisa kabisa.
Asanteni. Amalize tabu.